Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima ameendelea kukemea vikali mila na tamaduni potofu zinazohamasisha ukiukwaji wa mmomonyoko wa maadili na kupelekea kuharibu watoto wa kiume sambamba na watoto wa kike kukeketwa. Hayo ameyasema leo katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani mkoa wa Geita, ambapo amezindua pia mradi wa pamoja unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 160 ambao utaratibiwa katika mikoa 10 ikiwemo Geita kwa lengo la kuwanyanyua wanawake kiuchumi na kutokomeza vitendo vya ukatili kwa wanawake. Kwa upande wake, naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Bi Zainabu Naslo, akiwa katika maadhimisho hayo amewataka wanawake kuwaheshimu waume zao pamoja na kuzidisha upendo na heshima katika familia zao ili kuepusha migogoro ya kifamilia. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Maana tuna desturi nyingi na mila nyingi, lakini nyingine zimepitwa na wakati, sio za kizazi cha sasa, haziko chanya, zinatugharimu tu. Mfano sasa, wewe unaendelea kiuchumi, alafu unakwenda kukusanya rafiki zako, unaita vigodoro. Munaanza vigodoro vigodoro, na watoto wenu wako hapo. Eti hii mila ni chanya kweli? Mtaa wa jirani vigoma, huku vigodoro, kule vigoma. Umeenda kununua madela, hela ya mkopo. Umewaalika na wale kina nani hii, kina nani hii unawajua? Kina nani hii unawajua? Mashoga. Alafu mnaniuliza mimi, mashoga wanaongezeka mjini. Nyinyi wanawake wenzangu, baadhi yenu ndio mnachukua hela mnaenda kuwaalika waje kuwaonyesha sinema za kukata viuno. Hii sawa si sawa? Mwambie mwanamke mwenzako hii sio sawa kabisa ise. Rudia rudia. Tena. Wanawake oye. Alafu wanaume mnalalamika tu, na ndipo hapo tunapogombana na wanaume. Maanake wanaume nao hawapendi vigodoro, hawapendi hivyo vigoma, lakini wanakaa wanacheki hivi kwa mbali, utafikiri mbona hawachukui hatua. Wanaume mpo hampo? Wanaume unguruma. Mkachukue hatua kwanza, wake zenu wasio wanaitisha ngoma zisizoeleweka. Maana zinachochea mmomonyoko wa maadili, watoto wanaona ni mambo ya kawaida. Mwisho wa siku tunakuja kuingia gharama kubwa sana kwa kurithi mila na tamaduni ambazo hazina tija. Ukeketaji. Hii imeshakuwa sio mila na tamaduni sasa, imeshakuwa ni biashara. Ukipeleka mtoto kukeketwa, anayemkeketa analipwa hela, sijui nani nani wa mila analipwa hela, sijui nani nani sherehe na kadi mnapeana. Ni sisi wanawake ambao tunatakiwa tuzivue hizi tabia na fikra hizi. Wangapi wanakwenda kuzivua hizi tabia na fikra hizi? Piga makofi kwa wanawake. Lakini na nyie wanaume msiturudishe nyuma. Maanake nyie, mimi sioi ambaye hajakeketwa. Wanaume unguruma. Kwa nini mnafanya hivyo? Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyaongelee kwenye majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Kila mtu aelewe kwamba tunapoendelea kiuchumi kuna vitu fulani tuwachane navyo, kwa sababu ule uchumi unakwenda kubomolewa na matokeo ya hizo tabia. Unamkeketa mwenzako, damu zinatoka.
Tumeshuhudia wako baadhi ya wanawake wanakwamisha jitihada za wanawake wenzao na watoto wa kike katika kuzitafuta hizo haki. Wanawake tunatakiwa tuwe pamoja, kitu kimoja, tunaposimamia jambo letu, na hatuna kawaida ya kushindwa. Tukisema jambo letu hili liwe, basi hilo jambo liwe kwa umoja wetu. Kwa hiyo tuanzeni kuanzia ngazi ya familia zetu, ngazi ya kijiji, ngazi ya wilaya mpaka taifa. Umoja wetu ndio ngao yetu. Lakini jambo jingine kwa upande wa wanawake, wengine nikisema hivi huwa wanawake hawapendi, lakini leo ni siku yetu, tuambianeni tu jamani. Wanawake tunatakiwa tudumishe upendo, heshima na utii kwa wanaume. Vitu vitatu hivi vikikosekana, kama kuna ndoa, hiyo ndoa itavunjika. Na mie naamini ndoa yoyote Iliyojengeka kwa misingi ya upendo, heshima na utii, hiyo ndoa ndiyo inaanza hatua za kimaendeleo. Lakini kinyume chake, wanawake tumekuwa tunashindana na wanaume wetu tukiwa kwenye majumba yetu. Hapa hatuwezi kufikia malengo ya maendeleo hayo ya kudai haki na usawa wa mwanamke. Hakuna mwanamume yeyote anayetamani mwanamke kumkalia juu ya kichwa. Hakuna anayetamani. Tuamini kwamba wanawake sisi ni wanawake, nyuma yetu kuna mwanamume ambaye yeye yupo kutuongoza, kututetea, kutusimamia, kutulinda. Hayo tunayoyakalia hapa tukayadai. Akiwa mwanamume haya hutaki wewe akusaidie, basi ndoa itakatika. Ndoa ikikatika, wajane wengi, wajane wengi, talaka nyingi. Kusiwe na sababu mwanamke kusababisha talaka. Wanawake wengi na watoto wengi wanakike wanaodhalilishwa ni wale tu wanaoishi na mzazi mmoja. Hakuna maendeleo mbele ya familia baba na watoto wake peke yake au mama na watoto wake peke yake. Familia inayopiga maendeleo, familia inayopata haki, familia iliyo na usawa ni familia ambayo inaishi baba, mama na watoto wake.
Jukwaa la WLF tunaazimia kuona Tanzania inayosema kwa vitendo kwamba mwanamke ni heshima ya taifa. Tunakemea kwa nguvu zote udhalilishaji wa wanawake, lugha za kumvunjia heshima, unyanyapaa, dharau na vitendo vyote vinavyovunja utu wa mwanamke nyumbani, mitandaoni, sehemu za kazi, katika siasa na katika jamii yote kwa ujumla. Tunaamini kuwa taifa lenye heshima kwa wanawake wake ni taifa lenye maadili, utu na mwelekeo sahihi wa maendeleo. Wajibu wetu kama taasisi, WLF itaanzisha na kuendeleza kampeni za kitaifa za kuhimiza heshima na staha na ulinzi wa hadhi ya mwanamke. Itashirikiana na vyombo vya habari, viongozi wa dini, viongozi wa jamii na taasisi mbalimbali kueneza utamaduni wa kumheshimu mwanamke wa Tanzania. Na itasimama hadharani kukemea vitendo vyote vya udhalilishaji dhidi ya wanawake na wasichana. La pili ni azimio la sifuri dhidi ya ukatili. Tunaazimia kwamba kauli ya sifuri dhidi ya ukatili isiwe maneno ya msimu, bali iwe ni msimamo wa taifa, na tutaikazia sana.